Huu na kuendelea, mimi ni mbarikiwa, nitaenenda kwa baraka, nitabeba baraka, nitakaa mahali kuna baraka. Marafiki zangu wamebarikiwa. Maisha yangu, maisha yangu, kubali baraka za Jehova, utembee nazo. Oh, kwa jina la Yesu ninatangaza Bwana, katika jina la Yesu, ya kwamba wapendwa hawa ni wabarikiwa. Ngai ndũngĩndehera mũndũ mũrume, na yeyote ambaye baraka zilikaa mbali naye, natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hizo baraka zitatembea na hao wapendwa. Ngai ndanakohoya andũ arathime. Jehova, nibarikie wapendwa hawa, inua wapendwa hawa Bwana, bariki wapendwa hawa, tajirisha wapendwa hawa, watajirisha Jehova, tajirisha kanisa lako. In the name of Jesus, we love you, Lord. In Jesus' name tumeomba na kuamini. Amen. Wekelea mkono hivi useme na imekuwa hivyo. Na ni thina, unajua shetani kubwa haikuangi kwa mikono. Shetani kubwa inakuanga hapa kwa mawazo. Tanyita meciria uguo mere we meciria. Onokorwo wina mathirĩ, onokorwo wina mathĩna, kumania na rĩu wĩ gĩtonga, no gwĩciria ũtonga. Amen. Imagine wewe umebarikiwa alafu mawazo inakukumbusha ati ulitabiri aje nimebarikiwa, ugatũngana na landlord. Unahuhurwo. Mnajua kuhuhurwo? Ile vile sijui kama umewahi kuhata watoto na watoto wasiwe wanaenda kukalia pikipiki za wazee pale. Watoto mnasikia? Ni mwenye nitapata napiga ngumi. Haya. Goto kwanza mbili. Umeipata mtoto akitoa pum pressure kwa pikipiki ama baiskeli ya mtu. Wakati umeamini umebarikiwa unasikia psss, unadhania tu unapata, hauna imani. Inaitwa roho ya discouragement. Haitakuwa sehemu yetu. Hallelujah. Ambia mwenzako kukutana na Kristo. Bwana asifiwe. Mwambie vizuri kukutana na Kristo. Mwambie encountering Jesus. Oh, mwambie having an encounter with Jesus Christ. Inamaanisha nini, mpendo wa Mungu? It means to meet or find something or someone unexpectedly. Yani bila kutarajia. Inamaanisha kukutana, kupatana na jambo ambalo haukuwa unatarajia. Kusema ya kwamba encountering Jesus 2026. Hallelujah. Inamaanisha ya kwamba kukutana. Na heri niwaambie, thank you. This is our theme this year. Na heri niwaambie, maana kwa hizi siku 21 Mungu amepeana maono. Mungu amepeana maono. Na Pastor Ann, Mungu amempea ndoto by jana. Akamuonyesha kondoo zinazaana. Ha. Ni kumaanisha ya kwamba kanisa la Kristo litakuwa na kupanuka kwa sababu ya kuencounter nguvu za Bwana. Haleluya. Lazima ukutane na Yesu. Hata kama watu hawataki maneno yako, wao wenyewe watakutafuta kwa sababu matikerigithia kĩrĩa wĩnakĩo. Tathikĩrĩria ngwĩre, ona ũngĩhitha kĩrĩa ũkuĩte, ndũgakĩhitha mũno. Baada ya miezi kadhaa itatokea, waliosema hauwezi waanze kusema my God, kumbe niona rirato ireko. Wapendwa, heri niwaambie ukweli, tukiwa na Pastor Ann, Mungu aliificha for miezi ngapi? 7. For 7 months. Mungu ameificha, ameificha. Wakati askofu alikuja tu, sijui ni nini kulikuwa, kumsalimia ikatokea. Ikaanza kupatikana na akasema na sasa badilishe nguo. Mimi nikadhania ni mchezo. Nikimaliza ibada nikaona haya. Imeonekana. Kuna watu walianza kutupea vizia January ndio atapata mtoto. Sasa ikawa surprise. Magai arohitha kirathimo gĩaku ũguo.
Niguo ndirauga atiriri, kile ambacho umebeba hata kama watu wamekizoea, wamekupea, wanakaa hivyo wanasema, sijui kama mnajua kuna wamama wanajua kuangalia hivi ino ni ya mieri ĩno. Kuna wamama wanajua atene mathe igutiria andu mamenyaga hata bila kumwambia nakwambia, miezi 7. Ninatangaza Mungu akuficha na hao watu wakidhania ya kwamba wameweza kukuhijack, wanapata kumbe wamehijack mtu mbaya. Oh, wakidhania kwamba baraka zako watajua vile watazipata, wapate ya kwamba hizo baraka kumbe hazikuwa hivyo. Ni kuri haria Ngai abangĩte akĩhithũrĩrie. Bwana Yesu asifiwe. It is our year of encountering Jesus. What does him, if you need to encounter Jesus, mambo mawili kwanza unahitajika. Wacha nikuambie mambo mawili. Number one, you must thirst, you must hunger. For you to encounter Jesus, you must hunger for Christ. You must thirst for Christ. Lazima uwe na kiu. Lazima uwe na shauku. I remember one day nilikuwa ninapenda zile sauti kwa simu yangu, message ilikuwa inaingizwa na ile kasauti inaitwa ka maji. Ninaweka kanatoa tu maji, kanatoa sauti tamu. One day tukawa tumeenda mahali, message ikaingia, kumbe watu kwa sababu ya kuchomwa na jua, kasauti kakatoka kwa sauti kubwa. Nikasikia mtu ameuliza, Ngai, maĩ macio meko na uonyotete. Wacha nikuambie, wakati utakuwa na kiu ya Kristo, wakati utakuwa na njaa ya kukutana na Mungu, kuna mambo mengine inakusumbua kwa maisha kwa sababu uhana ũguo, yani hauna any encounter. Unakaa mtu anasemanga nimetoka kupika chapo na haunukii chapati, haunukii harufu ya chapati. Ninaonanga wakati Queens wanatupikia hapa, ninaonanga wanavaa mavazi mawili, kwa sababu vazi lile amepika nalo akitoka pale litatoka na harufu ingine. Ikiwa katika maisha yako unataka Mungu akuje, mpendwa, lazima uwe na kiu ya Mungu. No nginya unyotere Ngai. Lazima uwe na kiu na njaa kubwa ya kutaka kujua huyu Mungu ni nani. Je, huyu Mungu anapenda nini? Anafanya namna gani? And that's why tulipanga maombi ya siku 21, kwa sababu Kristo, the Bible says in the book of Galatians, is it in the book of Galatians or Colossians, ya kwamba Christ in you the hope of glory. Kristo akiwa ndani yenu, tumaini la utukufu. Yaani ukibeba Kristo kwa maisha yako, lazima uwe na tumaini. Ukiwa na Kristo kwa huduma, lazima kuwe na utukufu. Lazima uwe na tumaini. Hata kama biashara inaenda kuanguka, lakini Kristo ako kwa hiyo biashara. I tell you, mpendo wa Mungu, lazima hiyo biashara isimame kwa sababu kuna Kristo kwa maisha yako. Wapendwa, nikiwa high school, nikiwa primary, nilitamani sana kukutana na Kristo. Nilitamani sana kuota mambo ya kiungu vile watu wengine wanasemanga. Nikakuwa ninafunga sana nikiwa class 6. Mara yangu ya kufunga kukula na kukunywa from 6 asubuhi to the following day 6 asubuhi, nilikuwa class 6. Maana nilitaka kujua Gayo ashara yote. Nilitamani wapendwa sana. Na Mungu akajifunua mara mingi. Na moja ambao huwa nakumbuka vizuri ni ya 2018. Maana nimewaambia wacha nisirudie. Ukitamani Kristo, ukitamani kukutana na Kristo katika maisha yako, uwe na njaa ya kukutana na Kristo, lazima ukutane naye. Lazima ukutane naye. So hauhitaji kufanya mambo makubwa, ni kuwa na njaa. Unajua hatufungi kwa sababu ya mambo, tunafunga kukutana na Kristo kwa maisha yetu. From 6 asubuhi to 6 jioni. Unakunywa tu kachai. Mpendwa, ni mlima. Kwa sairi Kristo tu ajidhihirishe kwa maisha yako. Makristo onekane miturire-inĩ itu. Ya kwamba mwaka huu wa 2026 hatutakuwa watu wa kawaida. Tutakuwa watu tukionekana Mungu anaonekana. Biashara zikionekana Ngai akaonekana. Mundu arora tu ũguo agakuria no hana kuhonoka. Anakuuliza kwa nini? One day, yes, asanti. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba hata mtu awe nani ama nani, Kristo anaonekana. Imagine mtoto wako, Kristo aonekane kwa mtoto wako. Petero ametembea na Yesu, kutembea tu, kutembea peke yake, na kwa sababu ya kuwa na wakati mzuri anatembea na Kristo. Maandiko inasema in the book of Matthew chapter 26 ya kwamba wakati Yesu alikamatwa, kukaja msichana mmoja akamwambia na Petro, wewe ulikuwa pamoja naye? Akamwambia hapana, hatukuwa. Okay, akatoroka akaenda mahali pengine. Kasichana kakakuja kengine kanamwambia, na wewe unaonekana kana kwamba ulikuwa na Kristo. Akasema akapana. Akamwambia hata kuongea kwako kuna kubetray. Nginya kwaria gwaku ni kuragutangatha ya kwamba wewe ulitembea na wewe na Kristo mko kitu kimoja. Sasa wewe maneno yale unanena iko na Kristo, vile ambavyo unaongeanga, je, uko na Kristo kwa maisha yako? Vile ambavyo unafanyanga, kuna Kristo kwa maisha yako? Uko na uhakika Kristo ako kwa maisha yako akiangaliwa? Yaani DNA, damu yako ikatwe, uko na uhakika iko na Kristo? Hebu uliza mwenzako, wewe na mawe na Kristo. Imagine mtu anaitwa Naaman amepanga kusurubisha Mordekai in the book of Esther. Akapanga kuangamiza mtu. Oh, lakini Esther ako kwa nyumba ya kiufalme. Mambo yale alifanya, Mordekai akaenda kwa mke wake. Akamwambia Naaman, ikiwa Mordekai ni wa ukoo wa Uyahudi, umeshindwa, hautamweza. Gatangatha ihaka rĩu rĩroka igũrũ rĩanyu. Ati mũndũ ona ageria atĩa gũkorio, ikiwa ni fulani ni yule ameokoka, please badilisha haraka, wacha kucheza na yeye, wacha kumkanyanga manye kanyanga. Ninaomba muwe na hiyo neema ambayo sio ya kujitetea. Wewe unanyamaza, Mungu anaingilia, anapigana vita zako. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, we ũkorwo ũrĩ andũ arĩa matabataraga kuga wĩna Ngai. Aya nĩ arĩa, nĩ arĩa, aya nĩ reke andũ maumbũre ũguo ya kwamba hawa ni wale. Ukitafuta mtu ambaye anabebwa na Mungu, wacha kutafuta huko, kuja nikuonyeshe. No na mũndũ gwĩtwo Lewis, andũ arĩa makuagwo nĩ Ngai mahanaga ũguo. Sijui kama ninakumbuka wakati wa harusi, wakati niliingia gari ya ambayo tulipatiwa. Wapendwa, mimi nilisemanga mke wangu hatabebwa na gari nyeusi, atabebwa na gari ya white. Na I remember kukapeanwa kisubaru kizuri, kismart cha black. Nikawambia gani? Ni kitu ya kwanza kara gani? Wakaniambia black. Nikamwambia uh-uh. Ndio. I remember mtu mmoja kwa kamiti ya harusi alisema, una kĩratũ thĩinĩ na tibia nacio cia gũkombora ngari. Nikajua sawa. Mimi nilinyamaza. Nikaambiwa niende nitafute gari. Sijui tulienda na nani. Nikaingia kwa hao ambao wanafanya car hire. Nikamwambia nataka kuona gari zile mko nazo. Nikaonyeshwa V8 ya black, nikaonyeshwa Vanguard ya black, nikaonyeshwa RAV4 ya black. Nikawaambia sitaki hizi, sitaki hizi. Kuna a certain car nataka. Wakaniambia, nikauliza hamna rangi ingine? Wakanitolea Fielder ya white. Nikawaambia sikizeni, aiko gutire ngari ĩngĩ wakwaga kuone Fielder ya white, si ya black. Nikaambiwa in case tafuta rangi ingine. Nikatafuta RAV4 ya blue, lakini sio black. Mama Esther, saidia Victor pale. Akatafutiwa. Wapendwa, acha niwaambie, wakati wa pre-wedding nigirete guo tugiriragira Ngai. Gari iliingia tu hivyo, nikaambiwa pastor, ninapenda huduma yako, ile gari iko pale nimekupatia. Nikachugulia kwanza ni kala gani? White. Guy, Kubwa. Machozi ilinitoka automatic. Ngira Ngai thank you. Wenye walikuwa nasema sijui hana nilikuwa nawachungulia hivi na side. Thank you guy. Thank you Jesus. Maana walisema mundu ni aratutanga na ndarĩ na mbia cia gũkombora no matiramenya atiriri ndina Kristo rĩ, kuna kitu Kristo alinionyesha ambayo sibadilishi na sitaondoka hapo. Nikaambiwa pastor, hata dereva usitafute, nitaleta. Number 2, hata mafuta msiweke, nitaweka. Ai, mimi nikadhania tumemalizia hapo. Wakati wa harusi ikachukua bi harusi. Hata nilikuwa naiangalia kirebesho gogogo niguo Ngai ekaga. Mundu egucemania na Jesu, mundu ekuona kioneki. Sikiza mpendwa, ona gwathũkana tiga kugarũra ũrĩa Ngai akuonetie. Sikiza mpendwa, hata kama aciari arĩa mwĩ haha hao akina Deborah, angĩkorwo Ngai nĩ kũrĩ ũndũ arĩa akuonia mwana waku ahana e mũndũ mũnene, ona wona tara taratuĩka we ndũgacenjie, ikareregera hau mwana wakwa don Ngai niĩ mwana wakwa wanyonirie hana ũũ, mimi nakatalia hapo hapo hapo, sibadilishi. Wapendwa wa Mungu, wakati tulibeba, mimi nilidhani inanipeleka tu kwa nini tu, kwa pigwa picha tu. Wapendwa, mimi nilikuwa na imagine nikiwa hapa nyuma nikitoka tukipelekwa honeymoon, ngauma gĩkari kenene. Ai, ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, makristo arokugegia mũtũrĩre-inĩ waku. Kristo akushangaze. Ninatangaza hiyo neema ianze kutembea katika jumba hii, ya kwamba kuwe na watu watashangazwa, watu ambao watakuwa surprised. I am expecting testimonies. Ate pastor ndimugegie nĩ Ngai. Ngai anjereire. Mimi nimeshangazwa. Number 2, if you want to encounter Christ, you must create an atmosphere of Jesus. Lazima utengeneze climate. Maandiko inasema Kristo ni msafi, Kristo ni upendo. Yale mambo ambayo Kristo amesema, please tengeneza environment ya kwako kwa nyumba. Ni makosa sana tondu uigage tu no radio na ikirite nyumba ya hihinya ihoha, ugacoka ugekira volume yothe nginya onawe ugiuka gate-inĩ ukauga hihinya ihoha onawe. Ukiuna no etereire Kristo agucere nyumba. Kristo hawezi kutembelea kwa hiyo nyumba. Heri niwaambie ukweli, mimi pikipiki yangu mimi hata siwezi beba mtu aniwekee nyimbo zake. Oh no. Natengenezanga environment hata kwa nyumba. Unaweza pata kwa nyumba nimeweka hata mahubiri inaendelea. Ninaweka pikipiki mahubiri inaendelea. Maana nina create atmosphere. Wewe unataka kukutana na Kristo na umeweka tule tunyimbo to watu wako uchi. Ndizo unaweka hapo, hata wewe mwenyewe unasikia tu kurusha kamguu. Ucoke Kristo, Kristo ndangĩũka kũu. Ni ũgũikaikara mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ utakaka. Gen Z, shaitani ndamakagio nĩ tondũ wĩna hinya, ama unachukua chuma unatoa muscles. Shetani anashtuliangwa na mtu ambaye ametengeneza climate na atmosphere ya Kristo. Ikiwa unataka panya zikuje kwa nyumba yako, please wacha kuomba. Tiga thina. Tengeneza atmosphere ya panya. Kwanza panya haipendi mahali pako na paka. Ukitaka kufukuza panya kwa nyumba, please wacha kuomba, wacha kuita pastor ati umerogwa. Please etha nyau. Uke ukaige hau kakae tu. Kapupu mara mbili kwa floor. Katoe sauti miau miau, panya zote zinahamia kwa neighbor. Daimono imwe ũrũaga nacio nĩ tondũ cia kũrora ndũrĩ na Kristo. Madaimono zikikuangalia hivi hazioni Kristo, zikiangalia tu zinaona Justin Bieber na Bob Marley na ndio mwingine Lucky Dube, hiyo tu.
Kwanza hata mapicha zingine mmehang kwa nyumba, unaenda unanunua hapo unaweka. Kuna msichana anaitwa Vera Sidika, umeweka hapo. Yaani ukiingia tu madaimono zinakuattract. Kuna hata hauna picha, siweke picha ya pastor akiwa hapo amekaa hivyo ana smile. Yaani hata unadhania ni wewe unasmile na ukiingia unaangalia una smile. Ukishira pastor aguthekia. Irosho ukitengeneza an atmosphere. Umetengeneza atmosphere ya Kristo. Wacha nikuonyeshe ukikutana na Kristo kile huwa kinafanyika. Nikuonyeshe encounter moja, maana nitakuonyesha what happens when you encounter God. Okay. In the book of Philippians, kwanza niwekee Philippians, weka John chapter 9 from verse 1. Nikuonyeshe kitu. John chapter 9. Amen. John chapter 9. And as Jesus passed by, he saw a man which was blind from his birth. And his disciples asked him, saying, Master, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? Hebu sikiza. Kuna tudaimono ulizaliwa tukiwa na uli na tudaimono. Na wacha nikwambie, kama hautapigana vita ya maisha yako, kizazi kile utapata kitatoka na uto tudaimono. Atukuzwe Mwokozi. Ikiwa husband ako na daimono 4, wife ako na daimono 6, hizo ni daimono ngapi? 10. Good mathematician. So katoto kale utazaa kakiwa na daimono ngapi? 10. Kuna vita unafaa kupigana saa hii kwa sababu ya kizazi chako. Na kuna possibility maundu mamwe ũragerera weka ukifanya research vizuri vizuri, ona thoguo kana maitũguo noguo agereire, ugai noguo agereire. Ugai wega. Fanya research. Mama moja nilimpata mahali kwa hoteli, dota yake ako na katoto, akasema ya kwamba madhi, imagine nimepata katoto ka gulingania, akiwa kwa nyumba ameweka wimbo akidansa akidansa akidansa. Unajua shosho yako katoto alisema aje? Ngai kaiga kundukia. Ehe. Nĩ ndĩ mũirĩtu ndoraga ngathiĩ kĩrabu kũina. Ngai, nikaona daimono imeshuka mbio. Acha nikuonyeshe kitu. Msiseme pastor ako na mambo yake. Okay. A minute nikukonfirmie neno liko hapa. In the book of Genesis. In the book of Genesis. Genesis chapter 5 verse 3. Usitoke hapo, tutarudi. Genesis chapter 5 verse 3. Alafu uniwekee kwa Kiswahili. Ngoja kwanza nisome kwa Kiingereza. And Adam lived 130 years and begat a son in his own after his. Weka ya Kiswahili. Adamu akaishi miaka 130 akazaa mwana kwa namba 2 kwa. Kuna mambo usipopigana kwa generation yako itasubua generation yako 4 until kuinuke mtu atasema no, in my generation hii roho nimekataa. Na mimi hii ni kitu wanatangaza in my generation ya Ndirangu huyu. I tell you, kutoka hapo lazima in my generations one day kutakuwa na mchungaji mkubwa sana.
Sio Kenya, Afrika. Hiyo ninaamini. Ninapigana vita kwa sababu ya kizazi changu. Kuna maombi ninaomba kwa sababu ya kizazi changu na kizazi kitakachozaliwa na kizazi cha kina Favor. Lazima nipigane hiyo vita. Nisipopigana watauliza baba tondile wale pastor wekire atia. Oh my friend, pigana vita saa hii. Kuna mambo Favor amepata naturally kutoka kwangu. Kuna mtu tulipatana akasema kaka ni kama hujafio. Kwa nini? Kuna kakitu ameangalia ameona kanafanya kama baba ya. Kuna vitu kwa sometimes anafanya kwa nyumba unasikia mama yake, naona kale kotawe. Kuna kitu sio kukaombea. Hata hakajui. In the book of John chapter 9. Kuna mtu alizaliwa akiwa kipofu kutoka kuzaliwa. Weka ikiwa ya Kiswahili peke yake. Yesu akajibu, maana walipomuuliza, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zifanye nini? Zidhihirishwe ndani yake. Nataka kuonyesha ile kazi. Imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Haya ni maneno ya Yesu. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, mtu alizaliwa bila nini? Please, hebu rudisha verse 1. Nataka tuelewane. Nataka mnielewe. Alimwona mtu nani? Kipofu tangu, acha nione ya Kiingereza. Thank you. Tangu kuzaliwa. He was blind from his birth. Verse 6. Alipokwisha kusema hayo, alifanya nini? Alitema mate. Akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Listen. Kuna mambo inakusumbua tangu kuzaliwa. Sio kwa sababu ni wewe ulikosea ama wazazi, lakini iko kwa ukoo wenu. When you encounter Jesus, ukikutana na Kristo kwa maisha yako, what will happen? Kristo anatengeneza uumbaji tena. Oh God. Maandiko inasema Yesu akatema mate chini, akachukua mchanga. Mwanadamu ameumbwa kwa mchanga. Yesu ametema mate wapi? Mbona hakuitisha maji, alitema mate? Mbona alitema mate? Hakuambia huyo kipofu tondu maitho ni maku ri, tua mata haha ombe tutoro. Hakufanya hivyo. Yeye mwenyewe Yesu alitema mate because number one, he was God. Yeye ni muumbaji. So akaumba macho. And that's why in verse 3 or 2 anasema imekuja imetimia haya ili kazi ya Bwana idhihirishwe. Is it verse 3? That the works of God should be manifest in him. Wĩra ũrĩkũ wa Ngai wa ũũmbi, kazi ya uumbaji. Kuna mambo haijaumbika katika maisha yako. Ona ũtũre hau matingĩũmbĩka nginya rĩrĩa ũrĩtũngana na Kristo. Hadi wakati utakutana na Kristo kwa maisha, akuumbie tina hinya waku. Aumbe kwa nguvu zake. Yule mtu alipopakwa, alipotengenezwa, akatengenezwa tumatope tumacho, Ngai akiũmba tũmaitho agĩkagambia harĩa ritho-inĩ ta Mungu akaumba jicho, akaumba nguvu za kuona. When you encounter Jesus in your life, kuna mambo imefichika hauoni, na ninatangaza ya kwamba Kristo akikutana na wewe aguthondekere maundu maria matari marombeka. Yani aumbe mambo ambayo haijaumbika, afanye iumbike sasa. Kwa yale mate akampaka kipofu tope za macho. Sio mate ya kipofu, Ni mate ya muumbaji, the main creator. Maandiko inasema ya kwamba na wakaambiana in the book of Genesis, and they said, wakaambiana ya kwamba na tumuumbe mwanadamu. Nani? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So Kristo alikuwa pale katika uumbaji. So in the book of John amekuja kudhihirisha, amekuja kufanya kazi ambayo haikutimia iweze kutimia kwa maisha. When you encounter Jesus in your life, kuna mambo ambayo haijaumbika. For information, kuna mambo mdhani inaweza fanyika kwa maisha yangu, but I believe this year kuna mambo mtajionea ikiumbika kwa maisha yangu, and I will be there nikishuhudia maũndũ marĩa matarĩ moneka gwaku mambie kuoneka. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, mwarega ngũthiũrũrũka rĩu na kagũrũ nyone kana mũkuga ameni. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matombĩkĩte rĩ, Ngai atũme mombĩke mwaka ũyũ watũngana na Kristo. Ukikutana na mchawi ni kuharibu mũrogi. The Bible says in the book of John 10:10, the thief cometh not but to steal, to kill and destroy. Inamalizia kusema, but I am come that you may have life and life in abundance. Kristo ukikutana na yeye, oh, ni kuri kundu gukuite muoyo warahukaga. Ni kuna mambo ambayo inaelekea kaburini. Kristo anakifika pale inafufuka tena. Si tutamani kukutana na Kristo mwaka huu? Kristo ajidhihirishe kwa maisha yetu. I tell you, tuko na uwezo wa kufanya. Mr. Isaac, even in Nakuru, you are uko na capability, you have the ability, inaitwa the potential ya kufanya mambo makubwa ukikubali tu kukutana na Kristo. I became an assistant pastor in Form 1. Sa unaweza kuwa mtu mkubwa katika maisha as long as Kristo umekutana naye. Ukikutana na mchawi umeisha. Onawe niguo ndĩrakwĩra, no wĩke maũndũ manene. Unaweza kufanya mambo makubwa kwa maisha as long as umekutana na Kristo. Naambianga watu ya kwamba watu wa bodaboda wanakaa wamebeba roho ya Yesu. Mathondekaga njĩra harĩa hatarĩ njĩra. Mũndũ wa nduthi hena jamu, wona gatuthi goka kaingĩrĩra ũguo gakaina gaka, ĩno ĩngĩ nayo ĩgoka ĩkaumĩrĩra, mara ya mwisho inakuwa njia. Mũtikue roho ũcio wa Ngai ya kwamba ukikutana na Kristo, Kristo anasema ya kwamba I am the way, the truth and the life. Sikiza, enda verse nyingine nikuonyeshe kitu. Verse 8. Akamwambia, verse 7. Akamwambia, nenda ukanawe katika birika ya wapi? Maana yake aliyetumwa. Basi akafanya nini? Ehe. Na kunawa, akarudi anaona. Kwanza ni tuziende next. Nataka uelewe. Akamwambia afanya nini? Enenda ukanawe. Huyu mtu ni kipofu. Na ameambiwa enenda katika birika la Siloamu. Utajuaje? Kipofu atajuaje? Hajawahi ona birika. Hajui mto. Ni kama uambie kipofu uende ukanawe katika mto wa Liki. Na ndũrĩ waliona. Wewe unafikanga tu pale unasikia brrr, maji. Okay, unauliza nini? Unaambiwa ni maji. Akaenda because I am the way. Because Christ is the way. For information, ukikutana na Kristo hali hata rejera, he becomes the way. Oh, wakati watu wanakuchungulia waone ukiangamia. Maandiko inasema ya kwamba Elisha alipovuka na Elijah akachukuliwa akarudi na koti. The Bible says alipofika kwa mto Yordani, wana manabii wakamngojea waone vile atafanya. The same thing Elisha almaana aliachiwa koti akalitumia akafanya vile aliona Elijah akifanya, kukawa na njia. Oh, I am the way, the truth and the life. Umefika mahali hakuna njia, mpendo, wacha kujali. He is the way. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, watũngana na Kristo tũrĩ nĩ kũrĩgĩaga njĩra kũu ũrona kũgĩte nduma, mahali unaona kumejazana giza, maisha imefika mwisho. Mpendwa, kuna njia as long as you encounter Christ. I tell you, kuna watu wakikutana na Kristo watarudi kwa kampuni.
Waambie habari, nimekuja tu kuwasalimia kwa kampuni. Wanamuuliza, wathakaririe atia? Unamwambia usijali, he is the way. Usijibu mara mingi, he is the way. Hata ukiulizwa, je, ui, ni tukuruta kobia, he is the way. Hata kama kutakuwa kugumu aje minister, he is the way. Tunataka kupanua kanisa na hatuna pesa, he is the way. I tell you, anaweza kuja Kristo mwenyewe. Ikiwa anaweza tengeneza macho, upate amesukuma hii ukuta, alafu make sure, maana hii kwa factory inatengenezwa na machine. Yeye make sure ameisukuma na anapoisukuma anafinya, inakuwa box profile, na anapaka rangi, anavuta, anainua. He is the way. Pastor, mimi ninaamini Mungu nitakuwa na gari ya kanisa ya Injili. He is the way. Sina tumaini, sina mahali kwingine, but he is the way. Ninaamini Mungu ya kwamba nitakuwa na lori ambayo imefungwa mashine, na sio mashine ambazo zinatumika kwa kanisa, mashine za hiyo lori za kuzunguka mji. Ukaigua minister ndakwira rucini thaa 11 ndiroka ngĩkuoyaga rũthiĩ ũhunjie. He is the way. Pastor, naaminingi kutakuwa na kanisa USA through yeye. Lakini pastor, sisi ambao unatuona hapa, ni nani atakayetumwa? He is the way. Maandiko inasema akaenda na kunawa, akarudi anaona. Oh Jesus. Akamwambia basi jirani zake na wale walimuona zamani kuwa ni muombaji. My God, ni kuri andu makumenyerete na kiritwa. Kuna watu wamekuzoea na certain name kwa sababu ya yale umepitia, wamekuona. Hata wengine ukienda kwa kijiji magwitaga wacha nitumie hii jina mage niki kire kia Mwangi, sasa ni Ndirangu, niki kire kia Mwangi o riu kira turakemiragia haha. O acio no makauga wataniona, maana walinijua vizuri, hawalinijua vizuri, sasa watagundua hawakuwa wananijua. No no kwanyu kuikaine. When you meet him, he is the way. Hiyo mambo kwenu haijulikani vizuri. When you meet him, when you encounter Jesus, he is the way. Anaingia tu, my God, anabadilisha njia. Divai ya mbere ndĩarĩ thaka. In the book of John. Is it John chapter 5? Divai haikuwa tamu, maana walitengeneza divai bila Yesu. Wakati walikutana na Yesu, akawaambia sasa, na Maria mkiherehere tu. Anawaambia sikizeni. Ameketi anawaambia ati imeisha. Yule kuteni yule, mwambie imeisha. Wanashindwa sasa. Yesu anamuuliza uko na nini na mimi? Anawaambia vile atawaambia mfaa. Maana walikuwa na Yesu karamuni, lakini hawajui ni nani wako naye. Do you know you can carry Jesus na hujui ni nani umebeba? Well, imagine punda. According to me vile nafikiria, Yesu amesema nileteni punda, akakalia mwanapunda, akaingia nako Yerusalemu. Wamama ndio hao wanaweka matawi chini, wanaweka maleso, wanatandika. Kapunda kakaingia kwa hekalu, pa, kakatoka vizuri. Sasa mimi na imagine the next day kapunda kanarudi, kalipigwa mawe, no gatiamenyete no gakuite. Ni kuri maundu muturire-ini waku waga gutaũkwo ni Kristo ukuĩte. You take advantage of that, utalia, utaumia. I wish you understand ni nani umebeba. Kristo tu akiweza toka ndani yangu, nibaki bila Kristo, inyuothe mũngiuma gũkũ mũthiĩte. Maana mnashindwa sasa tunatafuta nani? Pastor, huyo pastor ameanza kukaukiwa. Si kukaukiwa ni Kristo alito. Waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? May God change your story. Mungu akubadilishie hadithi yako. Vile ambavyo watu wanakujua, magai aingire tu, aro, aga, asheje tu. Sijui kama umewahi sikia wakati redio iko na ugacoka ũgoka gatune mũndũ akang'ang'ana akahinini ina tune. Ukaigua gakira ukamwĩra we niwe turenda. Ama unaishi kupanda marenge na haimei, kuna kuja mtu anaguza we wĩra wake no kũrekia agathika.
Ũgacoka ũgathiũrũrũkio itũra igima wĩna kĩara kĩa mũrenge nawe gwaku ndũhandĩte. Ngai arotũiguĩra tha. Yani unazungushwa kijiji mzima, mũndũ ũrĩa ũrĩ kĩara kĩa mũrĩo, yani hii sweet potato ni fulani. Unapanda kijiji mzima, ukienda kwake hakuna, kwa sababu hajaelewa ile kitu iko ndani yake. Mwengine wakasema ndiye, wengine wakaangalia pana, wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Nĩũkũrathimwo ĩ andũ morie ĩni aha aha tumũra kanua mere ĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nĩngũrathimwo ĩ andũ morie na nĩ take anga aca nĩngũrathimwo ĩ andũ morie ũyũ nĩ niĩ na nĩ take anga ti niĩ na nĩ take ndumũre kanua ndĩmere ũyũ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ũyũ nĩ niĩ ĩ tahorerai ndinga nĩ mũramenya ũrĩa mũrauga, nĩ mũramenya rĩu taina ta ũramenya nĩ ngũrathimwo ĩ andũ morie ũyũ nĩ niĩ ĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya ndutu ndĩrahumbwo to ndĩrahumbirwo nguo ya gũthiĩ ndĩna nguo ndarũkĩre ndĩrahumbirwo nguo na ndahũra bathi ti thaka. Sijui do you know kuna wakati shida inakupatanga hata ukipiga nguo pasi, hata unaulizwa ndunahũra nguo bathi, ukasema ta mũgũnda ndĩmĩhũrĩte ithaa rĩgima. Sio kitu kingine, ni roho ya shaitani ikikufuata. Geza kasauti. Yani unafika mahali ambapo hata baraka zinakutoroka. Baraka zikikuangalia hivi zina sio hapa. Kazi yako ni kupatiwa pesa upatilishiane neighbor. Bia unegere neighbor. Yani hata ingine ni shaitani tamaka ndari thoni. Tero ũcio shaitani ndari hadabu. Mwire wega shaitani ndari hadabu. Ukaneo ngiri bahasha ikuite ngiri gana tathi uneanire hana. Wewe unapatiwa. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu, oh, alifanya tope akanipaka macho akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa nikapata kuona. Ehe. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema mimi sijui. Verse 25. Wakamwambia mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Sasa umepelekwa hadi kwa chief wa Itora. Utaaririe vile ulipata utajiri. Chief wa Itora ni arenda kumenya. Yaani mzee wa nyumba kumi anatumwa. Please, tunataka fulani akuje atutaririe vile alipata utajiri. Maana lazima amekula mtu katika kijiji hiki. Shetani ashindwe. Verse 25. Verse 25. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu. Tuseme zote. Sijui hata kama ni mwenye dhambi, mimi sijui. Najua neno moja, nilikuwa kipofu.
Hata watu wakikuinukia wakuulize imewezekanaje, uambie mlinijua nikiwa na shida. Hiyo sitaki kujua. Kile ninajua ni ya kwamba maisha yangu ũndũ ũmwe njũĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũcenjetie. Ona ndarumwo ũndũ ũmwe njũĩ mũtũrĩre wakwa nduhana wa andũ arĩa angĩ. And I declare in the name of Jesus ya kwamba hiyo iwe sehemu yako. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba wewe hautateseka, wewe hautalia. Na achilia neema ya Bwana, kutana na Yesu. Yesu aingilie maisha, Yesu aingilie biashara hiyo ambayo inaonekana ikiangamia. Aingie tu, aanze kuumba njia, aanze kutengeneza njia katika jina la Yesu. I declare way mahali ambapo umefika mwisho, ukikutana na Yesu, when you encounter Jesus, kuwe na njia kwa maisha yako. Ndatangatha ũgĩe na njĩra. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmwĩrie mwarega kuga ameni nĩ ngũgamba haha kĩũndũ muge ameni. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ mũkũgĩa na njĩra. Nĩ mwaigua nĩ mũrenda? Ndĩrauga nĩ mũkũgĩa na njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrogĩa na njĩra mũtũrĩre-inĩ, kũrogĩa na njĩra mawĩra-inĩ, ũrogĩa na njĩra mũciĩ-inĩ, ũrogĩa na njĩra hau ũkinyĩte mũico. Ũguo nĩguo ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, wewe ambaye umefika mwisho, God is making a way. God is creating a way. God is creating mwisho kwa ziwa la Shama. Na kuna possibility, and I feel kuna mtu amefika arora haha nĩ rũthingo, akiangalia nyuma maadui amemkujia, anasema heri singetoka, lakini Mungu ni yeye alikuwa ametuma utoke. Oh, maandiko inasema akalilia Musa, wakasema umekubali tukuje tukufie hapa jangwani. Musa akainua macho yake. Alipoinua macho yake akaulizwa ni nini uko nacho kwa mkono? Akaambiwa guza, enda mbele yao, guza ziwa. Kuna possibility your family, watu wenu wamefika mwisho na andũ nĩ manogetio nginya niwe. We tiga kũmaka, wewe enda mbele yao, inua macho yako umwambie Yesu, niko hapa, watu wetu wamechoshwa nami, akwambie vile ambavyo utafanya kupatikane njia. Mimi ninaamini kwa jina la Yesu, wiki hii watu watakuwa na njia. Tathikĩrĩria, ndĩrauga wiki ĩno nĩ mũkũgĩa njĩra, kutakuwa na njia. Ndĩrauga kutakuwa na njia, kutakuwa na njia, kutakuwa na njia. Mimi sijui ni wapi unahitaji njia, lakini ninaomba mbingu ikufungukie kwa jina la Yesu. Na njia ikifunguka, gutikagĩa na kindu gĩkũrũgama mbere, na chochote kitapanga kusimama mbele yako, ninatangaza mbingu ipigane nacho katika jina la Yesu. Umeishi kujaribu jambo limeshindikana, with the power and authority upon my life, ninatangaza kuanze kufunguka. Hilo jambo umejaribu, unasema pastor, hii ni miaka mingi. Pendwa, wewe kutana tu na Yesu, kuwe na njia kwa maisha. Oh, wacha niwape story yangu. There was a time tukiwa na Pastor tulifika mwisho kabisa, na tugikinya handu tukira Ngai,